Tumejiandaa kiakili, kimwili kwa mchezo wetu dhidi ya Simba ambao utafanyika hapo kesho. Ni mchezo ambao tunategemea utakuwa mchezo mmoja mgumu, mchezo ambao utahitaji maarifa zaidi ili kuweza kupata alama kama tulivyoweza kujipangia. Swali lako ni zuri, lakini nikwambie tu, ukiangalia sasa hivi timu ambayo inaongoza idadi nzuri za magoli ufungaji, Mtibwa ipo, lakini tuna kasoro moja ambayo tumeruhusu na sisi goli nyingi za kutosha. Kumtaja Chanzi Lafia sitokubali juu ya hilo kwa sababu Ilanfya ni mchezaji wa Mtibwa, ni mchezaji ambaye tunaenda tunamtegemea katika timu yetu mpaka sasa hizi ana goli 3. Kwa hiyo mchezaji ambaye amefanya vizuri na tunategemea kama atakuwa vizuri siku ya kesho kiafya, kimwili, atakapopata nafasi atatufungia. Hajakosa nafasi mchezo wa Yanga tu, amekosa nafasi michezo mingine, lakini pia ameweza kutufungia magoli mengine na kuasisti katika michezo mingine. Nitangulia kusema kwamba tunaenda kucheza mchezo wetu dhidi na Simba ambao mchezo tunategemea utakuwa mgumu. Utakuwa mgumu kimantiki kwamba watu wote tunajua Simba ametoka kupoteza mchezo uliopita, lakini sio tu kupoteza, ukicheza na hizi timu Simba ama nyingine hizi kubwa za hapa kwetu, desturi hazikubali kupoteza mchezo, zikiwa nyumbani, zikiwa away. Zinapopoteza mchezo hiyo ni kesi nyingine. Kwa hiyo tunaenda kukutana na Simba ambaye amejeruhiwa, tunaenda kuweka mitego yetu, tutajua vipi tunaweza kupata hizi alama. Tunaheshimu matokeo, kushinda, kufungwa, kudraw, lakini tumeenda kujipanga kutafuta alama dhidi ya Simba siku ya kesho. Tuna miaka kadhaa almost 4 hapa hatuna result nzuri dhidi ya Simba, lakini ikumbuke tu watu wengi wanajua Mtibwa sasa hivi ndani ya miaka mitatu minne haiko sawa ama haijafanya vizuri. Pia napata ukakasi watu wakiniuliza kwa nini Mtibwa uko nafasi ya pili sasa hivi katika ligi kuu ya Tanzania. Wakati wengi wakati tunafanya vibaya wanatuuliza kwa nini Mtibwa iko chini, wakijua mantiki kwamba Mtibwa ni moja kati ya timu kubwa Tanzania, timu ambazo zishazoea kufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri tumeanza vizuri, huu ni msimu mwingine kaka. Kwa hiyo nafikiri matokeo pia yanaweza kubadilika. Iko kipindi cha nyuma kwa kweli hatukuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaheshimu matokeo ambayo tutaenda kuyapata kesho, lakini tuna imani na malengo ambayo tunaenda kuingilia siku ya kesho kutafuta alama 3.
Kwetu sisi upande wa wachezaji, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jana tumeweza kuwasili salama na tumefanya mazoezi ya mwisho kwenye timu, na hakika kufuata maelekezo ya walimu tutaenda kupambana katika mchezo wetu wa kesho. Najua tunacheza na Simba ambao ni timu ngumu na imetoka kupoteza. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa mgumu kiasi gani. Kwa hiyo kutokana na maelekezo ya walimu tutaenda kufuata na imani kesho tutaweza kupambana kupata alama 3. Kwa nafasi ambayo tupo sasa, naweza kusema kwa sababu ligi ni ngumu sana safari hii. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumejipanga ili kuhakikisha tunaendelea kufanya vizuri ili tuwe sehemu salama zaidi ya kwenye nafasi ya msimamo.